Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika mastori ya town. He bwana walimwengu wanasema dunia simama ili nishuke, maana unapoelekea sidhani kama nitaweza kuendelea kuvumilia. He bwana hiki ndicho kinachojiri hapa nchini Tanzania ambapo msanii huyu ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia alipata umaarufu mkubwa kupitia career ya video vixen. Hapa namzungumzia Gigy Money mwenyewe, anajiita Gigi Mapesa. Amemake headline kwenye mitandao ya kijamii tena baada ya kuposti picha ya, sinashindwa kumuita kwamba ni mwanadada au ni mwanaume, maana huyu anafahamika kwa jina la Bobrisky. Yes, huyu ni mwanaume kutoka pande za Nigeria ambaye aliamua kubadilisha jinsia kutoka kuwa mwanaume na kujiwekea jinsia ya kike ili aweze kuwa mwanamke, kama unavyomuona pichani hapo, akiwa na sura ya kike kabisa. Hata picha zake nyingi kama unavyoziona hapo, anaonekana kama ni mwanamke, lakini mwanzo alikuwa ni mwanaume. Kwa hiyo aliamua kubadilisha jinsia na kuwa mwanamke. Sasa alibadilisha vipi? Hiyo ni story nyingine kupitia Bongo Live TV. Endelea kuwa nasi na nitakuletea namna ambavyo aliweza kubadilisha jinsia yake. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu gonga like hapo kabla tujaendelea, lakini pia bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes. Sasa Gigy Money bwana ameposti picha hiyo. Tunafahamu kwamba wamekuwa na urafiki wa karibu sana na Bobrisky, na akaambatanisha na caption ambayo inasema kwamba all I can see on her eyes is pure love, charming and kindness, and that is matter to God. Other things is hate that human has. Meet my rich friend, akamtagi pale Bobrisky, akiwa anamaanisha kwamba vitu vyote ambavyo anaweza kuviona kwenye macho yake, na ametumia neno ha, namaanisha kwamba tayari Gigy Money pia ameshamtambua kama ni mtu ni kike, kwa sababu ni wa kike, maana akabadilisha jinsia, sasa hivi ni mwanamke. Yes, kwa hiyo akasema kwamba kitu ambacho anakiona kwenye macho yake ni upendo wa kweli kweli, uchangamfu na upole, na hivyo ndo vitu ambavyo vina msingi sana inapokuja suala la Mungu na vitu ambavyo mwanadamu anavichukia. Sasa akaendelea na kusema kwamba hebu kutana na rafiki yangu, akamtagi pale Bobrisky all the way from Nigeria, can't wait to see you all, akimaanisha kwamba yani hawezi kusubiria kumwona, maana yake kwamba ana shauku kubwa sana ya kumwona. Yani huyu Bobrisky anategemea kuja nchini Tanzania hivi karibuni na mwenyeji wake atakuwa ni Gigy Money. Wote tunamfahamu Gigy Money alivyo. Sasa comments za Watanzania bwana zimekuwa nyingi sana kwenye ukurasa huu, wameonekana wengi kumwandama Gigy Money kwa hicho anachokimaanisha, huku wengine wakionekana kucheka na kufurahia, maana itakuwa ni kama kivutio kwa mara ya kwanza sasa tutapata kwenda kushuhudia binadamu ambaye aliamua kubadilisha jinsia yake kutoka kwa mwanaume hadi kuwa mwanamke, na hivi karibuni atawasili nchini Tanzania. Sasa kwenye maoni hapa bwana, watu wamechilia kutoa maoni yao. Nikianza na huyu hapa anaitwa Bonboy TZ, yeye ameandika akasema, Mungu, tunaomba huyu mtu apoteze nauli hata adondoshe, huku Bongo hatutaki vitu vya ajabu. Gigy Money akamjibu akasema hawezi kutokea, maana huyo Mungu akunyima hela wewe kampa Bob. Akaweka emoji ya kucheka kwamba huyo Mungu unayemuomba amekunyima hela wewe, ila akampa hela Bobrisky. Huyu ndio hivyo mwanadamu aliyebadilisha jinsia yake kutoka pande za Nigeria. Huyu hapa mwingine akasema akija Bongo atafikia kwako, na waandishi wajinoe Kiingereza mapema. Gigy Money ya comment akasema Tifa tu kawanyoshe bwana, sio wote. Naona sasa design fulani hivi kama mnaanza kutuchafua waandishi wa habari. Hapana bwana, hii ni professional na watu na hii ni professional na ni watu ambao tuna professional zetu jamani, msituweke wote kwenye kundi moja. Makosa ya mtu mmoja tafsiri wote. Mimi naamini kabisa mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV utakuwa una appreciate kazi kubwa kabisa ambayo inafanywa na Bongo Live TV, au sio? Yes. Sasa hebu tuendelee na comments hapa. Huyu hapa mwingine anasema usimlete bwana Gigi nini. Huyu hapa akasema, Gigi akamjibu akasema anakuja mwenyewe, akaweka emoji ya kucheka. Sasa huyu hapa akauliza akasema, did you just say her? Is not her, is he a man he? Yani anasisitiza kwamba wewe unaanzaje kusema ha?
Gigy Money akamjibu akasema no she's a woman, kwamba hapana, ni mwanamke. Of course lazima atumie hawa kwa sababu tayari kashabadilisha jinsia kutoka kuwa mwanaume kuwa mwanamke. Kama unavyoona picha hiyo hapo, unaweza usiamini kwamba kweli huyu alikuwa mwanaume. Yes, Bobrisky alikuwa ni mwanaume na akabadilisha jinsia akawa mwanamke. Kwa ni kitu ambacho kitakuwa wengi kimewacha kimdomo wazi kwa sababu hakijazoeleka. Huyu hapa mwingine akasema, yani natamani aje haraka amdangie Diamond kabla Zari hajaondoka. Tunataka tumpige tukio kubwa la kisho. Haiwezekani katoa bongo kisha anakosesha raha dada zetu hivi hivi kirahisi. Just imagine kwamba huyu inaonekana kwamba anaongelea ujio wa Zari the Boss Lady bwana, umekosesha raha kwamba dada zao. Sasa dada wapi hao wanaomaanisha moja kwa moja, bila shaka atakuwa anamzungumzia Wema Isaac Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto ambaye ni watu ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz kwa design fulani, kama sasa hivi hawana raha. Kwa hiyo jamaa ndio maana anasema kwamba hebu tu aje ili aweze kumdangia Zari, aweze kujifunza. Bwana, si maoni yangu, haya ni maoni ya mashabiki tu mbalimbali ambao wameamua kutoa maoni yao kuhusiana na hiki. Huyu hapa yeye ameandika akasema, we naye ushaishiwa. Ilikuwa zamani Gigi ni kiki, ila siku hizi hushtui, umebaki kubwa bwaje tu maneno tu hadi unakera. Hayo ni maoni yake. Huyu hapa mwingine anasema lini sasa anatua hapa Bongo, mara pap naye usiku mambo yanakuwa mengine. Bwana yaani maoni ya mashabiki sio mimi, lakini naamini wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV una maoni yako kuhusiana na hili. Sasa hebu drop picha tu comment yako hapo, halafu mimi tapita nayo, au sio? Yes, huyu hapa mwingine ameandika ujumbe mrefu sana lakini nipite na huyu hapa ameandika, huyu airport ya Bongo hawezi kupita cause passport yake inaonyesha mwanaume but appearance yake ni ya kike. Maafisa hawawezi kufanya ujinga wa kumruhusu. I remember kuna wakati raia mmoja alizuiliwa pale airport kwa issue kama hiyo. Na huyu anatupa ushuhuda kwamba passport yake inaonyesha ni wa kiume, lakini hatuwezi kujua, pengine hata passport anaweza kuwa ameshabadilisha imekuwa ya kike, maana tayari mpaka sasa hivi kashabadilisha jinsia, tayari ni mwanamke. Kwa ni kitu ambacho kinastajabisha kidogo, japokuwa tupo kwenye ulimwengu mkubwa wa sayansi na teknolojia, kila kitu kinawezekana. Sasa we mtazamaji wa Bongo Live TV, hebu dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea na kitakuja kutokea siku za hivi karibuni. Alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata, au sio? Yes, endelea kuwa karibu na Bongo Live TV, na atakapowasili nitakuletea story nzima kabisa ya namna anavyowasili mpaka vyovyote vile atakapokuwa akiendelea kufanya akiwa hapa nchini. Kitu cha kwanza kabisa kufanya, gonga like hapo chini, lakini pia bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza yatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, chao.